Sasa kwa kuwa jamii yote imeathiriwa na hali hii, watu kushughulikia dunia, kuwekeza kwenye dunia, mambo ya mali, taaluma za kidunia, watu wafanikiwe kupata vyeo na kadha, utajiri, ndio fikra za watu wengi. Na watu wanawatazama wale wasomi wa dunia waliofanikiwa na kuwapigia mifano kwa watoto wao na kutamani watoto wao waige. Wamuona fulani wewe yuko wapi sasa leo? Leo ni mwanasiasa mkubwa, anatajika duniani. Elimu mwanangu, elimu hiyo. Fulani unamjua fulani alimaliza degree yake hapa university, kufanyaje sijui hapa, akapata master yake sehemu fulani, leo ni bwana mkubwa, bwana mkubwa, bilionea leo. Waona mwanangu? Kwa hiyo jitahidi baba, soma. Maneno hayo mtoto anaelewa kwa sababu ni mambo anayashuhudia. Sasa si mimi tu na wewe, ndiyo jamii. Huo ndio wimbo wa jamii. Ukiingia ukitoka, ukiingia ukitoka, jamii imehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Upande wa pili, kwenye upande wa dini yetu, Allahu almusta'an wa alayhi tukla, hakuna hamasisho hilo, hakuna. Bali sisi Waislamu wengi wetu ni sababu hata ya watoto wetu kuchukia dini. Sisi wenyewe anakupima unavyomchukulia kwenye kusoma dini, mtoto mdogo tu. Mnadhani kwamba wale watoto hawahifadhi hizo kumbukumbu? Wanahifadhi. Hebu mtazame mzazi wa Kiislamu anavyomwandaa mtoto akiwa mdogo kabisa. Tuzungumzie kiwango cha nasari tu, vile anavyoandaliwa toka kuamshwa mpaka anakwenda skuli, yale maandalizi yanayopita pale kutoka kwa baba na mama na msichana wa kazi katika kumwandaa mtoto. Ataamshwa, ataenda kuogeshwa, huku hata kama mzee ana kazi yake huko, jamani tayari huyo anahimizwa. Hata kama mama anakuwa ofisini, lakini mpaka amshughulikie mtoto kwanza, kumweka sawa, alishwe pale kama hawezi kula mwenyewe, amalize, atiliwe vitu vyake kwenye, kama ni juisi ya kwenye mkebe wake, chakula chake. Haya, na senti hii mama au baba achukue na gari yao binafsi au gari ya skuli apelekwe. Na kule pia kuna raha, mabembea, kuna nini, anachekeshwa. Baada ya pale atafuatwa, achukuliwe, arudishwe nyumbani. Mtoto huyo huyo baada ya kurudi nyumbani saa 9, huyo huyo na tunao katika jamii, mtazama anapokwenda madrasa. Sasa kwenda madrasa ni kufukuzana, anaenda baba, kofia sioni, nenda hivyo hivyo bwana, kwani kofia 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 kitu gani? Nenda. Vitoto vyaja madrasa vichafu, vina makamasi, havijaoga, vingine vyanuka mikojo. Sasa mimi hujiuliza, mbona hao siku za skuli, mbona hao wanapendeza? Kina nani wanafanya hivi? Sisi. Hivi mnadhani jamii ambayo inakuzwa hivi kutoka mdogo kiasi hicho mpaka anakuwa mtu mzima, unakuwa kijana barobaro uliyebaligh, anakuwa binti ambaye ni baligha, ataichukuliaje elimu ya dini kwa malezi aliyoyapata kwao? Ndiyo maana wanafunzi wa dini walioamua kusoma dini wanapata tabu. Kwa hivyo tumeamua kuielezea mada hii. Tumeona kwamba kana lizaman alaina irshadu nnas, imekuwa ni wajibu kwetu sisi sasa kuwaelekeza watu, wa da'watuhum, na kuwalingania, la siyama shabab, hasa hasa vijana.